Kulikuwa na maswali mengi sana ambayo yaliikumba Konde Music Worldwide kwamba ni muda kama Anjella kasahaulika hivi. Kuna kipindi kama Anjella hatumuoni zaidi ya kuweka vibwagizo kwenye baadhi ya nyimbo, lakini hatuoni projekti zake zikiwa zinatoka. Wengine wakawa na mpaka anahisi kwamba huenda kuna jambo aliko sawa pale Konde Music Worldwide, na issue ambayo ikazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu wengine wakawa wanakuja kuleta reference kwamba hata Mjerumani mwenyewe hatumuonioni, ambaye tunajua ni official manager wa Harmonize, hatumuoni pia akihang out na Harmonize mara kwa mara. Na kwa sababu ni watu ambao walizoeleka kuonekana pamoja, japo hilo Mjerumani akaja akalitolea ufafanuzi kwamba kitu kilichosababisha watu wazungumze hivyo ni kwamba kwa sababu walishazoea kumuona yeye akiwa na msanii wake kila kona, kila pande, popote wanapokuwa pamoja, lakini kuna kipindi ambacho hawajamuona. Nasema ni kipindi ambacho yeye alikuwa likizo. Yes, alichukua likizo, so ndo maana hawakumuona mara kwa mara na Harmonize, lakini hakuna tatizo lolote kati yake yeye na msanii wake na hakuna shida ya namna yoyote ile. Akawa ameclear ile mess kwa staili hiyo, lakini bado upepo ukageukia ama ukabaki kwa Anjella kwamba what's going on, mbona Anjella kumekuwa kimya, we don't see the projects na stuff kama hizo. Sasa naye kaja kukata kiu na kaja kuziba midomo ya maneno hayo kwa kuja na bonge moja la surprise ambayo amewaambia ama amewaahidi mashabiki zake, huku pia akishindwa kabisa kujizuia kwa hisia. Unajua kuna ule upendo ambao wanasema unlimited afu unmeasurable, kwamba kuna upendo ambao hauzuiliki lakini haupimiki kabisa. Mtu anaweza kukuonyesha mpaka ukahisi damn, am I deserve this? So kitu ambacho kimemkumba hata Anjella, ameshindwa kujizuia kabisa na kuweka wazi jambo ambalo amefanyiwa na Harmonize, huku akihisi ni upendo uliovuka mipaka, ni upendo wa kupitiliza kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe hakutarajia by the way, lakini tayari Harmonize amekifanya. So amekuja na taarifa hii Anjella, ambayo nadhani kama bado hujasanuka basi inaweza ikawa ni moja kati ya taarifa nzuri kabisa kwa wewe shabiki wa Konde Music Worldwide, lakini pia shabiki wa Anjella. Nikusihi tuungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kutana on notification na kufikia kila video punde tunapoiweka hewani. Lakini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mimi naitwa David Moktaru, tuende sambamba. Yes, Anjella bwana, mara baada ya kimya cha muda kidogo, of course tangu ameachia Shulala watu hawajaona akifanya ngoma yoyote nyingine, lakini pia walisi kuna ukimya na stuff kama hizo. Lakini kukumbushe kwamba sauti unayosikia kwenye number one track nowadays katika trending tab pale kwenye Chua Music nchini Tanzania ni ile ngoma ya Marioo na Harmonize inayoitwa Naogopa. Yes, sasa kuna sauti inasikika ya binti mmoja matata kabisa mle ndani. Guess what? Ile sauti ni ya Anjella. Anjella ndiye aliingiza ile sauti na akaweka wazi kabisa kwamba ameshirikishwa na akaonyesha heshima ambayo amepewa na Harmonize katika eneo hilo kama katika sehemu hiyo ambayo yeye alipewa kushiriki. Sasa Anjella akaweka moja kati ya posta ambayo inaonyesha ujio wa track yake mpya ambayo ni Anjella featuring Harmonize, inaitwa Kioo, ambayo imekuwa produced na B-Boy Beats. Yes, ndiye ambaye tunajua B-Boy ni official producer wa Konde Music Worldwide kwa sasa mara baada ya Bonga kuondoka, even though kuna za chini chini kwamba Bonga naye anaweza kawa amerejea. Akasema I'm so excited, Kioo ni kati ya project ambayo naamini licha ya kwenda kuongeza mchango mkubwa kwenye safari yangu ya muziki, pia itaongeza mchango kwenye tasnia nzima. Kama mlivyozoea kunipokea kila wakati, naomba mnipokee tena kwenye hili. Confirmed, Kioo me featuring Tembo Harmonize itakuwa this Friday tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Akaweka hashtag Kioo, hashtag the Black Angel. Yes, hii ni moja kati ya post ambayo ilikuja kupokea comments nyingi sana, watu wakifurahia ujio wa hii ngoma. Harmonize mwenyewe akasema ready, this one I swear to my life.
It's so fire. Akajibu kabisa Harmonize kwamba nina uhakika hii inayokuja itakuwa ni kubwa kupita kawaida, na naapa kabisa kwa maisha yangu yote kwamba hapa Anjella anaenda kufanya kitu kikubwa. Anjella yeye mwenyewe akaja akajibu, DJ7 Worldwide akajibu mbona naona frame ndogo wangu, akimaanisha kwamba frame ya picha imekuwa ni ndogo na stuff kama hizo. Lakini Jozo Mipango akasema nafasi hii ni yako sasa. Miriam Odemba akasema kioo in love na stuff kama hizo. So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamevipokea kwa bashasha by the way, lakini pia wamepokea kwa mwitikio mzuri na bora kabisa. Anjella ni moja kati ya madada ambao wameonyesha support kubwa sana katika vitu kibao ambavyo vinafanyika na kaka yake Harmonize, huku pia alishare video ya Dunia na kusema eti dunia ni nini? Chukua muda wako kutazama Dunia official video ya Harmonize ambayo imeshatoka, na naamini utajifunza kitu. Lakini pia hivi karibuni pia alionyesha picha moja ambayo alikuwa amekaa sehemu na huku akiandika kwamba of course bila Harmonize huenda tusingekuwa tunamfahamu vile alivyo sasa. So ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha ushirikiano mkubwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha moyo wa kushukuru kupita kawaida. Lakini pia usisahau nyimbo yake ya Shulala ambayo imetoka hivi karibuni katika mwezi April, tayari imekuwa na viewers zaidi ya milioni 1. So ni moja kati ya vitu ambavyo hata yeye mwenyewe naamini anafurahia, lakini pia ni sehemu ya moja kati ya project ambazo yeye mwenyewe anaamini zimemsogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So Shulala pia ni project yake ya mwisho kabla ya kuachiwa kwa hii ambayo anatarajia kuiachia Ijumaa ya hivi karibuni. So Anjella ni moja kati ya only one queen katika record label ya King, ya Konde Music Worldwide. Nataka kuchanganya mafaili hapa. Naamini wanafamilia wa Hatua TV wasingenielewa kabisa. Yes, vipi matarajio yako kwa wewe mdau wa burudani na sanaa kwa ujumla? Of course tumeona uwezo wa Anjella tangu zamani. Amekuwa akishikwa mkono sana na Harmonize, na kitu hiki alishawahi kuzungumza Diamond Platnumz kwamba sometimes watoto wa kike kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwashika mkono pale ambapo wanaonyesha uwezo, pale ambapo wanaonyesha na wao wanaweza kwa namna moja ama nyingine. So ndio maana mtu unaweza ukaona nafanya ngoma nyingi na Zuchu kuliko hata wasanii wengine kina Mbosso, kina Vanny Boy ama kina Lavalava, kwa sababu yeye anasema anaamini boys wanaweza wakajipush na wanaweza akatolerate kwa muda mrefu, tofauti na ladies ambao sometimes wanahitaji mtu wa kuwatia moyo, wa kuwasogeza na stuff kama hizo. The same applies kwa Harmonize, amekuwa akifanya kitu hicho na ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe Anjella amekuwa akithibitisha kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amejitoa sana kwa upande wake, na ndio maana alilia naye pamoja kipindi analilia penzi la Kajala. You know what, tayari Ijumaa, get ready kwa hiyo kioo. Itakuwaje? Itakuwa aina gani ya ngoma? Let's wait and see. Hii ni Hatua TV, mimi naitwa David Mwakitalu. Instagram napatikana kwa jina hilo hilo David Mwakitalu, DAVI to the D Mwakitalu. Yes, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Ciao.